Ndiyo ndugu mkuu wa wachawi, nimeitikia wito wako.
Muda wa kutoa kafara umefika.
Toba, toba. Samahani ndugu mkuu wa wachawi. Mi nilikuwa na ombi moja. Unaonaje yule dogo langu tumuache apate hata umri wa mademu. Akishapata ndio tumchukue, maana sasa hivi tukisema tumchukue atakufa na upwiru. Unaionaje hiyo?
Hapana, muda umetimia, na ili uweze kutoa kafara inabidi ukae na mama yake karibu.
Toba, sasa hapo ndio unaongeza kikwazo. Mimi na mama yake ni kama paka na panya. Unaionaje hiyo? Yaani mama yake hataki kuniona wala kunisikia. Inawezekanaje hiyo?
Hakikisha mama yake ale hizi pipi, ndipo atakubali kukaa na wewe.
Basi barida mkuu wa wachawi haipingwi. Unaionaje hiyo?
Sawa, unaweza kwenda.
We Azizi, nimekuita hapa lengo kubwa. Nataka nikutumie kama punching bag. Unaionaje hiyo?
Sawa, ili tu lengo likamilike, na mimi nikitumika sio mbaya, kwa sababu ndio mfumo ambao upo ambao umeuchagua wewe, basi itakuwa sahihi sana kutimiza lengo letu.
Hiyo ndio nidhamu ninayoipendaga kwako. Unasikia Bwana Azizi?
Ndiyo mzee.
Sasa hakikisha hizo pipi, fanya juu, fanya chini. Hakikisha hizo pipi zinamfikia yule mtoto. Unaionaje hiyo?
Nakuelewa.
Na kama unavyojua, ukifeli adhabu lazima upate. Unaionaje hiyo?
Nikifeli sio nipate adhabu mimi, ila adhabu itakuwa ni kwako pia, kwa sababu issue ni ya kwako, si kafara ni ya kwako.
Sasa ufeli wewe nipewe adhabu mimi, umelogwa?
Sasa mimi nafeli vipi hapa? Mimi nafanya kazi moja kwa moja, lakini ndio wewe mwenyewe hiyo issue ni ya kwako.
Basi nenda katimize jukumu.
Basi sawa.
Kwa imani, kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani, kwa imani yote yanawezekana. Ni kwa imani yote yanawezekana. Ukimwamini Mungu na kumtumikia Bwana, yote yanawezekana. Hakuna chochote kitakushinda. Wote tuseme amina. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua unashangaa kuniona nimeokoka katika umri mdogo, nimeokoka nikiwa kijana. Nimewezaje kuiacha tipsi? Nimewezaje kuacha kidimbwi? Nimewezaje kuacha kitambaa cheupe kwa umri huu? Ni kutokana na Mungu ameniokoa. Amen. Mungu ameniokoa. Unaweza ukaniona nimekosa kazi, unaweza ukaniona sina maokoto, lakini Mwenyezi Mungu amenisimamia. Kijana, unasemaje?
Mbona unapigia watu kelele? Una kazi ya kufanya? Asubuhi badala ukatafute hela unakalia Mungu amekuokoa na nini? Umekunywa chai? Sasa sikia, mimi naenda pale kunywa chai. Kama utapendezwa njoo tukanywe chai. Unafuga ndevu haujala. Twende. Twende ukanywe chai, utakufa hapo.
Amina, nakuja. Hata Yesu mwenyewe alijaribiwa. Swala la njaa ni kitu gani katika imani ya Mungu? Alifunga siku 40 bila kula, na shetani akamjaribu kwa kuambia ageuze jiwe kuwe mkate. Imani ya Bwana inaniokoa. Unafikiri kuokoka ukiwa umekulia Kinondoni ni kazi rahisi? Umekulia Kinondoni studio ni kazi rahisi? Sikuwa hivi kijana, usijaribu kunijaribu imani yangu. Mimi nilikuwa ni mfuasi mzuri wa Riverside, mfuasi mzuri wa Buguruni, mfuasi mzuri wa Kitambaa. Shisha na mimi, mimi na shisha. Amina. Amina. Amen. Amina.
Ndugu zangu vijana wa bodaboda, mnapokea majaribu mengi sana. Unambeba mtu anakaa nyuma, hataki kulipa, lakini mtashinda majaribu. Amina.
Mwendo ni ule ule tutakupigana makofi. Siponielewa, mimi ndo mama yako. Hauna mama mwingine. Sasa nakutuma pale dukani ukachukua sabuni ya unga, sawa? Sasa unakuwa uchelewe, nikutume pale mambo yako mengine. Unasikia? Na uwai.
Nawai. Ah, basi natosha. Kivumbi wewe.
Ah, kwenye friji pale soda za baridi hizo.
Eh, zipo za baridi.
Hebu nipe na hizi karanga.
Nikupe karanga kwanza.
Au fanya hivi, nipe tu karanga kwanza. Sisi watoto wa kiume lazima tutafune tafune karanga kidogo. Si unajua tena tunaongeza mambo yetu.
Eh.
Eh. Ah, kwa sisi wanaume lazima tu tunakula karanga angalau mifuko 10 kwa siku.
Kweli kabisa.
Eh. Unajua maisha ana yamekuwa magumu, lakini lazima tupambane nayo.
Shikamoo kaka.
Marahaba jambo.
Dada shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu mo.
Nilikuwa naomba sabuni.
Sabuni eh?
Ana, hebu nisaidie ivory hapo kama za mia ngapi?
Be.
Mia kwenye chenchi yangu, kwenye hiyo chenchi yangu nige ivory.
Nimalizie yote?
Eh, malizia tu. Sababu unajua ukichanganya na pipi pia.
Inakuwa uhakika.
Alafu huyu kijana
Eh.
huyu ana nidhamu sana. Vijana sasa hivi wamekuwa ni wachache sana wenye nidhamu. Eh. Kijana, nakupa hizi pipi kwa sababu ya nidhamu yako, ndio maana nimekupa hizi pipi. Uendelee kuwa hivyo na utafika mbali, sawa? Tumia hizo pipi.
Asante. Asante. Subiri mama, nikupe zawadi.
Nani amekupa hizo pipi?
Kuna baba mweupe nimekutana naye pale dukani.
Nilikwambia nini? Eh? Nilikwambia usimwamini mtu yoyote. Na leo narudia, usimwamini mtu yoyote Johnson.
Anawezekana kwa imani, kwa imani. Habari bi mkubwa, shikamoo. Mimi ni mwinjilisti Dunga Mawe Kipala Madevu, ni mwinjilisti mdogo kabisa. Nimekuja kutangaza neno la Bwana. Bwana ameniongoza kuja kutangaza injili ya Mungu. Bwana ameniongoza kuja kutoa neno. Bwana ameniongoza kuja kukomboa. Na sisi tupo kwa sababu ya kondoo wapotevu, sio walio kundini. Tupo kwa sababu ya kondoo waliopotea kuwarudisha kundini. Amina. Kuokoka katika umri mdogo sio jambo dogo.
Huyo anahubiri kweli au analeta bwaswanu butaga butamoma?
Yote yanawezekana. Ukimwamini Mungu na kumtumikia Bwana, yote yanawezekana. Hakuna chochote katika umri mdogo sio jambo dogo. Kuokoka katika umri.
Unaleta bwaswanu imani yenyewe ya chipsi mayai hiyo. Fuko la nyanya wewe. Hiyo ni testi. Siku nyingine nikikukuta anga zangu ndo nitakupelekea moto, fuko la nyanya wewe.